Tukio hili adhimu kabisa la kukata utepe. Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi ameshakata utepe.
Hapa mbele yako ndio ile mahakama ambayo Mheshimiwa Mkurugenzi amemaliza kuielezea pale nje. Hapa
Jaji, kaa hapo jaji, sogea kiti cha
jokofu pale, microwave, vyote vinalishwa na hiyo generator ama hiyo inverter system.
Kwa hiyo hakimu au jaji anaweza akawa anachemsha.
Control system ambayo iko pale juu. Na gari hili pia lina kamera mbili. Kamera moja inachukua uelekeo huu, lakini ile kamera nyingine upande wako wa kushoto inachukua uelekeo huu ambao umetoka mahali pengine kwa ajili ya kusubstantiate huduma inayoendelea. Lakini pia Mheshimiwa Rais, gari hili linatumia mfumo wa sola pamoja na generator kama backup.
I know that within Tanzania's development vision of 2025, the importance of a strong, modernized and effective justice sector and justice institutions are emphasized. We all know that an effective justice system is decisive in the pathway to social and economic development. It's critical for fighting corruption, improving accountability and transparency, and delivering better public services to the citizens of any country, including Tanzania, and especially women and poor and vulnerable segments of the population. In that vein, I am really very pleased to be able to mark the day where the mobile courts are launched through what is known as the Justice on Wheels initiative. The mobile courts are a true innovation, not just in Tanzania, but in the world. And I'm told by my team that this is the first mobile court system that the World Bank has supported in Africa, and certainly the one that's most progressed in Africa, and Tanzania should be congratulated for that. I wanted to specially commend my colleague Walid, who really initiated this, drawing on experience piloted in Guatemala and Brazil, and then spread out across Latin America, and now has been brought to Africa through Tanzania. So I wanted to make a special mention of Walid and the partnership that he's built with the judiciary on this. I think that as we see the mobile courts roll out, their deployment will help to ensure access to justice for all and empower vulnerable groups by providing quick and affordable justice services wherever they live and work. It really is bringing justice to the people. In addition, today's launch of the JSDS2, that is the new e-case management system, which has also been supported under the project, will dramatically improve the integrity of court records, the efficiency of case processing, and the availability of judicial information by leveraging technology and new work methods. And I would again like to recognize the leadership of the judiciary and the Judiciary Reform Team for this landmark moment in launching this new system. We look forward to the partnership ahead. We thank you for this partnership, and we welcome the opportunity to continue to work with you in this important area of justice.
Mahakama inaendelea kufanya maboresho katika tovuti, mfumo wa kusajili na kuratibu madalali, ambao mifumo yote hii itatufikisha kwenye mpango mkubwa wa kuwa mahakama mtandao au e-judiciary, na hatimaye tutakuwa katika mfumo wa haki mtandao au e-justice. Na hii yote itafanikiwa kama tutakuwa na ushirikiano wa karibu na wadau pamoja na wananchi. Kuhusu maendeleo ya watumishi, Mheshimiwa Rais, kutokana na shughuli za mahakama kusambaa karibu kila kona nchini, mahitaji halisi ya watumishi ni makubwa mno. Utafiti unaonyesha kwamba ili mahakama zote nchini zifanye kazi kwa ufanisi kwa upande wa rasilimali watu, watumishi 24,643 wanahitajika. Hata hivyo, watumishi waliopo ni 6,096 tu. Kwa hiyo kuna upungufu wa watumishi 18,556. Mheshimiwa Rais, pamoja na upungufu huo, Idadi ya watumishi wa mahakama imeendelea kupungua siku hadi siku kutokana na sababu mbalimbali, hivyo kuendelea kuongeza changamoto ya upungufu wa watumishi. Kuhusu usikilizaji wa mashauri, Mheshimiwa Rais, wajibu wetu wa kikatiba sisi Mahakama ya Tanzania ni kutoa haki. Tuna imani kwamba katika kutoa haki tunaimarisha uchumi. Kupitia utoaji haki tunaimarisha amani, tunaimarisha utulivu, tunaimarisha utawala wa sheria, na upatikanaji wa haki unatoa nafasi kwa wananchi kufanya kazi za kiuchumi ili kujiletea maendeleo binafsi na kuleta maendeleo ya nchi. Pia mahakama inayotoa haki kwa wakati hujenga imani kwa wawekezaji wa kutoka ndani na nje ya Tanzania. Wawekezaji watavutiwa kuwekeza fedha zao iwapo kutakuwa na misingi imara ya utoaji haki iliyo bora kwa wakati na kwa kuzingatia maadili. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia elekezo la kikatiba linalolazimu mahakama kuzingatia takwa la kutochelewesha haki bila sababu za msingi, mahakama imejiwekea sera ya kuhakikisha kuwa mashauri yanapofunguliwa mahakamani yanakuwa na muda maalum kabla ya kukamilika katika ngazi husika ya mahakama.
Tatizo ya ucheleweshaji kesi na upelelezi, kutotolewa kwa nakala za hukumu kwa wakati, pamoja na wananchi kujichukulia sheria mikononi pia bado yapo. Mathalan, nimeambiwa kuwa mwaka jana mahakama ilifuta takribani kesi 1986 kwa ajili ya ucheleweshaji wa upelelezi. Aidha, zipo kesi nyingi ambazo zinaendelea kudumu mahakamani kwa zaidi ya miaka 5. Hizi ni changamoto. Lakini pia sekta yetu ya mahakama na sheria, na ili kushughulikia changamoto hizo ni lazima wadau wote tushirikiane. Ni kwa sababu hiyo nimefurahi sana kusikia kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu inasema utoaji haki kwa wakati, wajibu wa mahakama na wadau. Kwa hiyo ni wajibu wetu wote, kwa sababu kesi isipopelelezwa hakuna njia jaji au hakimu anaweza kaitolea uamuzi. Nilikwisha eleza katika siku za nyuma, saa nyingine wapelelezi kila siku kesi wanasema wanapeleleza wanapeleleza, lakini vidhibiti vipo. Ameshikwa na meno ya tembo, upelelezi bado unaendelea. Ameshikwa na madawa ya kulevya, upelelezi bado unaendelea. Badala ya kumpeleka nayo na kumaliza haraka haraka, watasema lazima tupeleke kwa mkemia mkuu. Yanavyozidi kukaa kwa mkemia mkuu, napo wanasema ni majivu, sio madawa ya kulevya. Kwa hiyo kesi inakuwa ni complex, na ndio maana nasema sisi sote ni lazima tuwajibike katika kuhakikisha tunatimiza wajibu wetu katika kutoa haki. Na kwa ndugu zangu wapelelezi, kapelelezeni haraka. Umekiona kitu kipo, unakwenda kupeleleza nini? Mtu ameshikwa anaiba na kidhibiti anacho, labda hata amefungiwa nacho shingoni, bado unataka ukapeleleze tu. Unataka ukapeleleza alivyoiba, alikuwa ameinama au amelala? Kidhibiti kipo. Kwa hiyo mnapopeleka mahakamani, saa nyingine mnakwenda kusema, unamwambia hakimu upelelezi bado unaendelea. Kumbe saa nyingine unamchelewesha huyo, umwambie unajua bana utafungwa. Zungumza sasa vizuri. Lawama wanapewa mahakimu na majaji, wamechelewesha kazi, lakini kumbe aliyechelewesha yuko kule wala hatajwi. Niwaombe ndugu zangu wapelelezi, hili mliangalie. Lakini hata wanasheria huwa siku zote huwa kuna pande mbili, mwanasheria anayemtetea mtuhumiwa na mwanasheria aliye upande ule mwingine. Saa nyingine wanaporudi wanafanya discussion usiku, wanazungumza kuhusu kesi itakavyoenda, vipengele vya kwenda kumfunga mtuhumiwa Anaviruka kwa makusudi ili kusudi amwache mwanasheria wa kujitegemea ashinde. Lakini kule kumbe kuna mgao. Dhamira zenu ziwasute. Hamzikosei roho zenu tu, mnamkosea Mungu. Mtakwenda kujibu siku moja. Niwaombe wote kwa upole kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa, tukazingatie maadili ya kazi zetu. Kienda mahakamani, kesi hii bado upelelezi unafanyika, inaahirishwa. Na ndiyo maana imeleteleza kesi zaidi ya 1800 na kitu zimefutwa kwa sababu zimekaa muda mrefu mahakamani, na zingine zina ushahidi kabisa wa kutosha. Ni lazima katika matendo yetu tumuogope aliyetupa hizo kazi, ambaye ni Mwenyezi Mungu aliwapa kwa ajili ya kutumika katika njia hiyo. Waombe ndugu zangu watendaji na watumishi wa mahakama, wakati tukisherehekea siku hii ya sheria, serikali ninayoiongoza iko upande wenu, na hili nasema kwa dhati kabisa kutoka moyoni, lakini niko upande wenu kwa 100% kwa sababu ya kazi nzuri ambayo imeanza kufanyika katika kipindi kuanzia mwaka jana. Mabadiliko ni makubwa sana sana, na Profesa, kwa kweli nakupongeza na wapongeza wote. Kwa hiyo wakati tunasherehekea na kuadhimisha siku ya sheria, nendeni mkachape kazi, mkajione ninyi wote ni mashujaa kwa yale mlioyafanya mwaka jana. Tukaanze mapya mwaka huu kwa ushujaa ule ule. Kafanyeni kazi zenu bila woga, mkamtangulize Mungu katika maamuzi yenu, kila mmoja katika imani yake, ili haki ya haki ikafanyike kwa wananchi. Unapofanya uamuzi wako kwa haki, unakuwa na baraka kubwa hata kwa Mwenyezi Mungu. Hata dhamira yako inafurahi kwamba nimefanya hivi, kwa sababu umeitanguliza haki, na unapotanguliza haki umemtanguliza Mungu. Kasimamieni hilo, kasimamieni hilo.